Tu nikiliwezi kulisema, kwaya zote kafanyeni matengenezo. Hiyo midundo mnayoifanya hiyo sio ya Roho Mtakatifu, ni ushenzi kutoka kuzimu. Ni upagani paka paka. Kafiri mkubwa huo. Na hao wazee wanawaogopa kwa mimi siogopi. I don't mind. Sehemu zote mimi nikiangalia nyuma sina shida. Maana pote nilipopita ushenzi unasema stop it. Na you have to do it. Kanisa hatuwezi, nikaifunga kwaya. Kwisha. 8 months hakuna kwaya. Hatuwezi kuendekeza ushenzi ndani ya kanisa. Sema tufanye nini? Tufanye nini? Na una authority mikononi mwako. You have the scriptures, the spirit of prophecy. You have the church manual. Sasa tufanye nini? Ufanye nini? Toka, acha kazi. Toka, acha uzee wa kanisa. Kuliko kujipatia hukumu ya bure. Hatutaikubali dhambi. Desire of Ages, ukurasa wa 152, aya ya 3, mstari wa 3 wa aya hiyo. Hataikubali dhambi kwa kunyamaza kimya, kwa tendo, kwa neno au kwa kuwepo tu. Ameandika. Sasa umebaki ndani ya kanisa porokoto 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 kuku kuku. Sasa bwana, ni siku za mwisho, tufanyeje? Wote hapo wanakuwa ni makafiri wote. Wanaanza ukafiri.